Klabu yetu ya Coastal Union imepata mdhamini mkuu wa klabu yetu ambaye atakuwa ni PM Bet. Tunaingia makubaliano nayo leo hii. Mkataba huu utakuwa ni wa mkataba wa mwaka mmoja na tutausaini leo hii. Na kama mnavyojua sasa hivi vilabu vyetu ili muweze kuwa washindani ni lazima mpate wadhamini ili kuweza kuendeleza soka letu. Kwa hiyo leo hii tutasaini mkataba wa mwaka mmoja na kampuni ya PM Bet kama hapa mnavyoona mbele yetu, na leo tukio hilo tutalifanya. Hafla hii ni fupi ya makabidhiano na mambo mengine yote tutaendelea kuwataarifu, lakini mwaka huu mkae muelewe kuwa wadhamini wetu wakuu wa klabu yetu ya Coastal Union ni PM Bet. Kwa hiyo tumeingia mkataba mwaka mmoja, tukiona mambo yako vizuri tutaongeza mkataba wa mwaka mwingine, lakini tukiona mambo hayako vizuri tuna uwezo wa kuachana na huo mkataba, lakini tunatarajia kwa jinsi tulivyojipanga mambo yataenda kuwa mazuri tu, lakini lazima tuanze na mkataba mwaka mmoja kabla hatujaingia mkataba mirefu. Mnajua faida yake na hasara yake katika mambo ya mikataba mirefu.
Alivyosema mwenyekiti, kampuni ya PM Bet ni kampuni ambayo imejizatiti sana kwenye biashara ya kubashiri, na safari hii tumeamua kuingia Tanga na tunataka tuingie Tanga kwa kishindo. Kwanza tunaanza kwa kudhamini Coastal Union ambayo ni timu kongwe kabisa, timu ya historia katika soka letu la Tanzania. Na udhamini huu kama alivyosema mwenyekiti ni wa season moja, yani ni mkataba wa mwaka mmoja ambayo tungependa leo kusign, na tunafurahi waandishi wa habari uwepo wenu kwa sababu inakuwa ni ushahidi wa kueleza umma nini ambacho kimetokea. Na kama alivyosema, PM Bet ndio kampuni ambayo itakaa mbele kwenye jezi ya Coastal Union kwa msimu wa mwaka mzima. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya PM Bet tunafurahi kwanza kupokelewa Tanga na viongozi wa Coastal Union, na pia tunafurahi kupokelewa Tanga na wapenzi wa soka Tanga, na pia tunawakaribisha katika kampuni yetu kuanzia leo. Wale ambao walikuwa wanatafuta wapi pa kubashiri, pa kuweka mikeka yao, PM Bet inaingia Tanga kama ambavyo tunatangaza leo, na tutakuwa karibu yenu pamoja na kudhamini Coastal Union. Tutakuwa karibu pia kwa kufungua maduka, na pia tunawakaribisha online kwenye tovuti letu la PM Bet. Baada ya kusema hayo, tusichukue muda mrefu sana, nafikiri tuendelee na zoezi lingine. Mkataba, kwa sababu kama nilivyosema kwamba Coastal ni timu kongwe na timu ya kihistoria, thamani yake tunaijua, na kwa kampuni ya PM Bet haiwezi kaingia kwenye mkataba na timu kubwa kongwe kama hili yenye historia kwa thamani ambayo viongozi wa Coastal ambao wako makini kukubaliana nayo. Kwa hiyo na kuondoa shaka kwamba Coastal Union wamevuna donge nono.
Kama mwenyekiti alivyosema, mkataba huu utakuwa ni kwa ajili ya majaribio. Kwanza, kama utekelezaji ule ambavyo vigezo na masharti vimefuatwa. Kwa hiyo kama hivyo vigezo na masharti vikiwa vimefuatwa vile inavyotakiwa kama tulivyokubaliana, basi kuna kipengele katika mkataba vinasema kwamba baada ya hivyo vipengele kama vimefuatwa, vigezo na masharti vimefuatwa, basi kuna uwezekano wa kufanya makubaliano mapya kwa vigezo vipya.